Crazy Rocket now available on PMBet.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Hongera kwa kuchukua tuzo.
Asante sana.
Unazungumziaje tukio zima la tuzo siku wa leo?
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye jambo kama hili. Ni jambo la heri na Mwenyezi Mungu ameleta heri yake. Si kwamba mimi najua sana au nani, basi ni kwa mapenzi yake. Kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Niwashukuru sana wapenzi wa Simba, lakini kubwa zawadi hii naipeleka kwa wachezaji wangu wa Ndele wale wa Simba.
Wa Simba Queens.
Wa Simba Queen. Maana bila wao nafikiri sidhani kama hii ningeipata. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitoa kwao na kuitumikia Simba vizuri, na mwisho wa yote na mimi pia watu wakaniona.
Tunaona namna gani ambavyo leo Simba Queens wamesheheni katika tuzo hizi za TFF. Huu ni makubwa ambayo umeyashona msimu mzima. Pengine labda ilikuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wako?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwe wa kweli. Usiposhukuru kwa kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru. Ni kweli ilikuwa ni mwaka wenye mafanikio. Tulianza na ngao ya Hisani mwaita. Tulichukua ngao ya Hisani, tukaja kuchukua na ubingwa, na sasa hivi tunajiandaa kwenda kwenye East African Central, kwenda kutafuta tiketi ya kwenda kwenye Champions League. Kwa hiyo kubwa na nyinyi pia mliombee, msijalishe, najua mna matimu yenu, lakini mtuombee sisi tunawakilisha nchi. Kwa hiyo kubwa liko hivyo kwamba tunaenda kujiandaa kwenda Ethiopia kwa ajili ya mashindano ya kutafuta nafasi ya kushiriki katika Champions League.
Kocha, iko wazi. Hakuna asiyefahamu juu ya mapenzi yako na Simba Sports Club. Kwenye usiku wa leo Young Africans wameibuka na idadi takriban wachezaji watano kwenye kikosi bora cha msimu, MVP ametoka kwao. Unafikiri kama mpinzani wenu mkubwa, hili tatizo huwa nini kwa upande wenu kutokuwa na performance nzuri kwa misimu miwili iliyopita?
Sasa hiyo sasa wewe unamtaka kumtafuta mchawi na sio mahali pake. Swala la zawadi ni wale waliotoa zawadi wameona kitu gani kifanyike. Kwa hiyo lazima tukubali na wala usiweze kuleta hoja ambazo kwa nini huyo amepewa huyo hakupata. Kamati imeona huyo anastahili, huyo hakustahili. Hiyo ndio mahali popote penye ushindani. Kwa hiyo tukubali na tushukuru yaliyotokea ili watu wajipange. Hiyo ni changamoto kwa wale ambao hawakupata nafasi hizo kuhakikisha mwakani wanafanya vizuri. Hilo ndilo kubwa.
Kocha, kuna watu walitamani Feisal angekuwa MVP kwa kile alichokifanya. Na jicho lako liliona hivyo?
Sasa hivyo utakuwa ni hukumu kwa sababu wenye kamati ya kutoa maamuzi wapo na wao ndio wamefanya. Sasa sisi tunataka, hatutaki, turidhie. Kuna wengine angepata Feisal angesema hapana, angekuwa Aziz Ki. Lakini mwisho wa yote lazima patikane. Yes, kwa hiyo imepatikana vizuri. Hii biashara imeshakwisha, watu wajipange na msimu ujao. Hilo ndio kubwa.
Wametoa MVP lakini pia wametoa MVP Young Africa. Neno lako lipi kama MVP wa siku ya leo?
Kwanza niwapongeze kwamba walideserve kupata nafasi hizo, lakini kubwa ni kwamba siku zote kupata sifa ni rahisi, unajua. Lakini hakuna kazi ngumu kama kuendeleza sifa. Kwa hiyo neno langu kwao ni moja tu, sifa washapata.
Inaweza isijirudie.
Kwa hiyo wakakazane sana kuendeleza ile hiyo sifa iendelee. Hilo ndilo kubwa.